Nilipokuwa niko mahali hapa natabiri, nisikia jina Sarai, Sara. Nilikuwa nasikia jina Sara, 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 Sara.
Ni mtoto wangu.
Sara ni mtoto wako?
Eh.
Ana miaka mingapi?
Ana miaka 9.
Ushainiambia kwamba una mtoto anaitwa Sara?
Hapana.
Ushanipigia simu, ushaiandika hata kwenye comment section kwamba kuna mtoto anaitwa Sara? Maana kuna watu wanaweza kujua.
Hapana.
Maana kuna watu wanaweza kujua nimesoma comment hapa. Mungu, nilipokuwa ninatabiri nisikia jina Sara.
Hapana.
Sara ni mtoto wako?
Ndiyo.
Ninaona Sara, ninaona binti huyu akiwa na akili sana, ana akili sana, ana akili sana za darasani, ana akili kweli kweli,
Ndio. Ndiyo.
lakini naona vita inatokea kwenye elimu yake.
Alikuwa anafaulu zamani, sasa hivi amehamishwa shule, amekuwa ameshuka sana kwenye masomo yake.
Alikuwa anafaulu sana zamani, lakini sasa hivi kutokea amehamishwa shule amekuwa ameshuka sana kwenye masomo yake.
Yeah.
Sio kawaida. Nikwambie kwa nini sio kawaida?
Ndiyo.
Daftari lake la hisabati likiwa linapotea,
Ndiyo.
kwa sababu mtoto wako alikuwa anafaulu sana, naona daftari lake la hisabati linapotea.
Amekuwa akiwa anapoteza sana madaftari.
Amekuwa akiwa anapoteza sana madaftari.
Eh.
Mm-hmm. Kumbe unajua eh?
Naelewa hilo ni tatizo lake la toka muda mrefu, kwa sababu hata shule nilimwaishaga kwa sababu alikuwa na akili sana, ila toka nilipomhamisha amekuwa akipoteza sana madaftari mpaka mamake mkubwa jana nilikuwa naongea naye, sasa sio kwamba haelewi, lakini kama kunakuwa kuna vitu vinamvuruga kwenye kichwa chake.
Amina. Basi uwe na wakati mwema, Mungu atamsaidia.
Aya, nashukuru baba.
Amina, amina. Bwana Mungu, kama uko unabarikiwa unaweza kusema ninabarikiwa. Kama uko unabarikiwa mahali pale, basi unaweza tu kusema unabarikiwa.